Utapata kile kinachoendelea hapa, utakiona kwa simu yako kama una smartphone. Lakini pia tunakuwa na vipindi hivi vya Facebook Live kila siku saa 3 kamili kwa muda wa nusu saa kabla ya kulala. Ukienda kwa Facebook unaandika Kanani Bible Church utatupata pia pale. Kwa hiyo tumekuwa na watu mbalimbali wakituangalia kutoka nchi mbalimbali. Wengi wamekuwa wakija kutoka maeneo mbalimbali kuanzia ndani ya Afrika mpaka nje ya Afrika. Hata tumefika mahali tulikuwa Marekani kupeleka injili hii, tutakwenda Ujerumani, tutakwenda Australia, tutakwenda na maeneo mengine Canada na sehemu zingine kupeleka injili hii inayohubiriwa ndiyo inayoenda huko katika jina la Yesu. Kabla kuendelea, tunaye mgeni ambaye ametoka Australia. Ametufuatilia kwa muda mrefu, amekuja ametusaka kule mpaka akatupata kwa YouTube tutakuwa wapi, tukamuelekeza kwamba tutakuwa Bukoba mjini Kiptembe. Akafunga safari mpaka amefika hapa leo, yuko hapa. Amekuwa mwanangu kiroho, amekuwa akichangia tena na tena kazi ya Bwana. Ni mshirika wa kanisa hili kule Australia. Yuko hapa David?
Yupo.
Tafadhali njoo mbele, njoo mbele. Njoo mbele, come forward. Wewe piga makofi ndio kazi yako.
Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana.
Amekuwa akitufuatilia, wale watu wa Australia mnaelewa, lakini wako wengi akina Fifi, akina nani kule Australia wametamani sana tufike Australia sana, wamewiwa. Lakini kwa sababu wanatazama mitandao, tuwasikie moja kwa moja wao mpaka wameamua kufika huko kupita milima na mabonde mpaka wamefika Bukoba nako. Tafadhali David, salimia kanisa, eleza kile ulichokuwa unaona na kiu yako jioni ya leo.
Jina la Bwana litukuzwe. Amena wana Kanani. Sijawasikia kabisa. Shalom wana Kanani. Asante sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Labda Swahili yangu haitakuwa nzuri, utaelewa.
Amen.
Lakini nafikiri iko nzuri anyway. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisaidia kufika hapa.
Wale wanawake watu wakija
Nimeanza kuona Kanani online
wote wasimame walioko kule nje wakae
miaka 2 iliyopita ndio nimeona Kanani. Kisha nikaona kweli Mungu anafanya kazi. Na nimepata ile kiu ya kuona hapana, na mimi lazima nifike kwenye Kanani Church. Amen. Na nafikiri tulikuwa tu tunawasiliana na mchungaji wangu mara kwa mara tu. Unajua kule kwetu kama mida hii ni usiku tunalala, lakini najitahidi usiku naamka, tunawasiliana, tunaongea na furaha sana, na pia anatusaidia kwa maombi vile vile. Na nimetamani nifike hapa, lakini ilikuwa ile, that was last year, ilikuwa December kwenye ile seminar, lakini shida na shughuli mingi kule tulikosa nafasi.
Last year, okay. Yeah. Hallelujah.
Baada nikaona hapana, lazima nifike tu, hata kama hakuna seminar, niwaone hata wanakanani na tushangilie wote kwa pamoja. Na kweli nimekuja kutoka kule, ni mbali sana, ni mbali, iko siku 2 kwenye ndege kutoka kule kwetu Australia na kufika. Nimefika Kigali, nimefika Kongo. Kongo, mimi ni Mkongomani. Ni Mkongomani lakini nimeshakuwa raia wa Australia. I mean, familia yote iko Kongo. Nimemuona
Yeah.
bibi anayezaa baba.
Yeah.
Nimemuona uncles, aunties and my cousins. Wote wamefurahi sana. Nikasema basi nafika sasa Kanani ambapo ndio lengo za yes. Mungu akubariki.
Hallelujah.
Na ndio kwa sasa nimefika mahali, nimekuja kutoka Bujumbura, Kigoma hadi nikafika Bukoba. Nimefika jana around 6 p.m.
Saa 12.
Lakini usafiri ilikuwa ndefu sana na barabara mbovu, lakini pamoja na yote nimeshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu ni kwamba tuko pamoja katika hali ya kiroho na kimwili pia.
Kiroho ya kimwili.
Tuko pamoja.
Kana na
Na nimetamani
hebu nikuulize David, unafikiri utaenda huko mko mnafanya maandalizi na Bishop Robert afike Australia?
nafikiri Australia sasa hivi tuko wengi.
Hallelujah. Sana sana.
Tuko wengi kwa sababu mimi naishi Sydney na wengine wako kwenye state mbalimbali, lakini pamoja na yote tutajikaza na tutafanya hiyo kazi, lazima ufika Australia.
Sikiliza maneno hayo, makofi na vigelegele.
Lazima. Kama ulifika USA na sisi utafika kwetu Australia, lazima. Ni lazima.
Haya, piga makofi mbele za Bwana. Nikizungumza mimi mnasema Robert labda na hadithi hadithi Bishop yule, lakini sasa hawa ndio wanaothibitisha kile. Taarifa kama hizi hazikanushiki kwa sababu muhusika ndio anayezungumza sasa. Ndio maana nataka upige makofi kwa nguvu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo furaha yako sasa imetimia, lakini bado nataka ufike Karagwe pia.
Na ndio.
Yeah.
Unajua ile tunaona online ni ya Karagwe, na ndio maana niliuliza hapa sio Karagwe, hapa ni Bukoba, lakini lazima nifike na Karagwe pia.
Ni ya Karagwe, yes baba. Hallelujah. Hallelujah.
Na nina imani nitafika.
Tutafika Juma, tunaondoka wote hapa.
Asante.
Tunaondoka wote.
Lazima nifike
Karagwe.
Karagwe.
Sawa sawa.
Ndio. Na ngoja tu nikwambie, una bahati kubwa kwa sababu unaye mchungaji wako na muona live, lakini sisi kule tunahangaika. Wachungaji wako wengi, lakini wengi wamekuwa ni fake tu, lakini kama original hii lazima ui mfalme, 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 mfalme.
Katika jina la Yesu. Asante sana. Na
Sawa, nashukuru sana tena mchungaji wangu.
ubarikiwe David, huyu ni mshirika wetu kabisa wa kanisa letu la Kanani na Australia, kwa kanisa hili la Kanani.
Nina asante. Asante.
Amekuwa akitufuatilia sana, tumewasiliana sana, anakwambia almost 2 years tuko pamoja, na hatimaye Mungu kampa neema na kibali kukanyaga katikati yetu. Tunakupenda mtumishi wa Bwana, na Mungu atakupa nafasi uondoke na muujiza wako, ili ukifika Australia upige kelele kwamba Yesu anaponya bila maji wala sabuni wala anointing water wala anointing oil.
Amina. Ndio.
Ni kwa jina la wa Nazareth.
Na Yesu. Amina.
Ubarikiwe sana, tutaonana tena kwa mazungumzo zaidi.
Asante.
Ubarikiwe sana. Chukua mic. Makofi mbele za Bwana. Haleluya.